Mkoa huu ni mkoa ambao kama sio wa pili basi ni wa kwanza, ukiacha mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, kwa kuwa na abiria wengi wanaotumia ndege. Airport ile haipaswi kuwa airport ya Mwanza. Pale kuna usumbufu mkubwa, watu wanahangaika kuchukua mizigo, na kamekuwa kwa kweli ka airport kadogo, kama vile hata ile stendi ya Igoma na ya Nyegezi ni nzuri kuliko pale. Sasa mimi tatizo langu ni moja, stori nyingi huwa sizijui. Hebu nisaidie simu yangu nimtafute waziri wa uchukuzi atuambie airport yetu inakamilika lini. CCM oye! Tunataka airport ikamilike, tuwe na uwanja mzuri. Mimi natafuta majibu. CCM oye! Chama kingefurahi kuona airport yetu ya Mwanza inakamilika. Alo. Alo. Nakusikia Mheshimiwa Waziri.
Karibu, karibu.
Habari za wapi?
Oh, Dar es Salaam tuko salama, sisi tunaendelea.
Halo?
Dar es Salaam tuko salama, tunaendelea vizuri. Unanisikia?
Nakusikia Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, niko Mwanza na nimepata bahati ya kupokelewa vizuri na wana Mwanza, lakini ni ishara ya kunidai na kutaka kujua kama kweli mimi ni mtumishi wao na nakisemea chama vizuri.
Karibu sana,
Nitaka ufafanuzi tu kujua tuna airport ambayo kwa kweli wananchi wengi wa kanda ya Ziwa wanaitegemea, na hasa kwenye upande wa jengo la abiria.
karibu sana. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Na wewe nakufahamu umekuwa waziri wa muda mrefu na unajua mambo. Hebu niambie kama mwenezi wa chama taifa, airport yetu inaanza kukamilishwa lini?
Airport ya Mwanza kweli ilikuwa na changamoto, lakini sasa tumeshampata mkandarasi ambaye atamalizia kazi hiyo kwa shilingi bilioni 21 na tutasaini mkataba baada ya wiki 2. Baada ya hapo mkandarasi tunampa miezi 10 kumalizika. Maana yake nini? Itapofika mwaka 2024 mwezi Novemba, jengo la abiria la airport ya Mwanza litakuwa limekamilika kwa asilimia 100. Unanisikia mheshimiwa?
CCM oye! Na
Oye, karibu sana.
sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndio,
pokea maelekezo ya chama, mkataba huo usainiwe Mwanza na wana Mwanza waone airport yao na kwenda kujengwa.
hakika mheshimiwa, siku hizi miradi yote ya Wizara ya Uchukuzi inasainiwa kwenye wananchi wenyewe, kwa sababu wao ndio wenye mradi, wao ndio wataosimamia mradi, na sisi tunafanya hivyo ili tuwakabidhi mradi. Kwa vile hiyo, baada ya wiki 2 tutakuja tutasaini mradi huo hapo Mwanza, kila mwananchi ataona na atashuhudia kazi hiyo.
Samia oye! Mheshimiwa Waziri, sikudai, lakini unaweza kuniambia kwa kifupi juu ya meli zetu za kanda ya Ziwa?
Oye, karibu sana. Meli za kanda ya ziwa kama unavyojua sasa hivi tuna MV Mwanza ambayo inaenda vizuri, imefikia takriban asilimia 88, iko vizuri, na hivi juzi tumesaini mkataba mwingine kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo ambayo itachukua tani 3,000 ambayo itasafiri kutoka hapo kwenye ziwa Victoria kwa ufupi, na imegharimu takriban shilingi bilioni 148 na mkataba huo ulisainiwa kule Kigoma. Sasa hivi mkandarasi yuko katika hatua ya kufanya mobilization na tunaamini hivi karibuni kazi hiyo itaanza. Wiki inayokuja vile vile tutaanzisha ama hii tunakuja kuifungua MV Tegemee, ile meli kubwa ya mzigo ambayo inabeba mabehewa kutoka Mwanza kupeleka kule Uganda.
Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, asante kwa uwajibikaji na uchapaji kazi na utekelezaji wa ilani. Tukutakie siku njema.
Nawe pia kaka, Mungu akubariki na endelee kukusimamia.
Asante sana. CCM oye! Tumepata majibu ya kwamba wiki 2 zijazo serikali itasaini mkataba na mkandarasi na zaidi ya bilioni 21 zimetengwa. Maana yake airport yetu ya Mwanza itafanana na international airport zingine, ili hata abiria anapotua na kupanda aweze kujua kweli yuko ndani ya nchi ya Tanzania na rais wake ni Dr. Samia.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.